Uishasema nimepata neema kwa macho yako. Kisha unasema unafanyizia neema kwa yule unafanyizia neema. Ule unafanyizia neema ni nani na nishapata neema kwa macho yako? Kisha na akamwambia kenye umelomba ndakifanya mekipande. C'est je ferai passer toute ma bonté devant toi et je proclamerai le nom de l'Éternel. Na sanda kuwa niko napita mie Mungu, utukufu wangu ukipita nitafanya hivi, mkono yangu itakukamata, ndachimba shimo ndani ya mwamba, mimi nakuweka ndani. Sasa niko navuka, ndakuacha unione mgongo, mesura hauwezi iona. Jiulize, Musa maake alielewa, nishazoeana na huu ndugu. Huu ndugu Mungu hata kama aliniumba, mimi ni rafiki yangu sana. Sagisi nishazoeana naye, acha nimuone juu iko impossible niendelee kuevolue na mtu mwesiaonaka. Hange na mtu mwanapendaka kuelewe kwa yote sana sana sana. Mimi naamini mwana kujua bien ni Mungu ye peke. Rafiki mwenye atatembea na wewe anapenda ajue kila kyako, maki kwa tafuta venye atakutukanisha amo kesho. Sasa il faut kueviter barafiki ya vile. Burafiki ya bien kuwa na bia unaona vinakuinteresse kwangu, jiinteresse kwavyo. Usitake ujue maisha ya mtu yote. Juu hata mtu akuwe rafiki yako ae, atakuwaka na himoya yenye hata kufunuliaka. Sasa usishike mtu au unanificha vyako vyote. Ndio ifo nikufiche juu na Mungu naye nguvu zake ni juu atumuelewake bien. Siku mtu atakumaîtriser au atakuelewa bien na njoo siku atakumaîtriser. Et c'était comme ça. Bikafanyika vile. Mais le souhait de Moïse était de voir le visage de Dieu, le visage de son Créateur. Kisha maajabu ni hii, sa Mungu anamtia mshimo, anapita, Moïse akaona mgongo ya Mungu, mais hakuona sura ya Mungu. Ile evenema ikapita. Siku wanata ingia Kanana, Mungu tena kaambia Musa, Kanana hauingie, njoo hii mbele yako. Musa kaona Kanana bien na macho yake, mekuingia amo, Mungu akamuima. Maombi yetu leo, vyote vya Mungu alishatuambia na vya tulishaona vya mzuri tuviishi sasa. Hakuna vya kuona bila kugusa. Ifo kyote ke tutaona kia maana tukiishi, hapana vya Moize. Kisha saa yenye Mungu anamuonesha vile, Mungu akauia Moize ku Mont Nebo. Moize anakufa. Kisha Muhebre banaeleza sene ilipitika après Moize kukufa. Israeli wote mimi nadhani walijua malgré Moize alikuwa pire yake na Mungu, mais Mungu alimuima sura. Maana Mungu alikuwa apende Moize bien. Mais sa Moize anakufa, Waebrania anasema aseme shetani akachomoka juu akibeba maiti ya Musa. Mikaeli na akachomoka juu akibeba maiti ya Musa. Sasa Mungu akafichika maiti ya Musa na kwa Mikael na kwa shetani. Tuulizane, uliima mtu sura yako, me unapenda maiti yake aye? Mungu iko compliqué na Mungu haeleweki. Nadhani ile ikachanganyikisha watu. Watu wanajiuliza kwa nini hivi? Kwa nini Mungu amkatale muonesha uso, lakini anapigania maiti, maiti yenye haina maana? Kumbe Mungu alikuwa anajua aba bakibeba maiti, surtout shetani akiibeba atenda ifungia ku séjour de mort. Or kusema niende toshi ile maiti ku séjour de mort mpaka nikuwe Golgotha siku moja. Miaka ikapita, mais réponse ya Moïse haikupatikana. Il est parti, mais jibu ya kuona uso wa Bwana haikuonekana, na miaka zikasogea. Najua wengi tuko hapa tulishaomba, tulishafunga, kama ni kutoa tumetoa, tuna mahitaji mengi. Tangu miaka tulianza Ukristo, Kuna mambo bado hatujaona. Wengine wanaomba kidogo wanapata, lakini sie bado tunajiuliza ni vifungo basi tufanyizia madeliverance, vitu yote yenye nafaa juu tuone vya mzuri tulishabifanya, mekuona mkono ya Bwana hatuione. Niko na kurasire magharibi ya leo, kama ushapitia ile situation leo jibu yako iko. Watu wamekukataa, umejibanisha kwa watu, hakuna anayekujali. Umejaribu kazi, maisha iendelee, mpaka unajiswali mengi, nifanye nini ili maisha yaboreke? Nina habari njema kwa mtu mmoja, ya maana umeisha jiswali. Japokuwa mtu akijiswali, ina maana jibu liko katika maswali yao. Mtu mmoja aseme amen. Na hii ikapita, ikabakia ke Moize aliomba Mungu kitu na hakumujibia, japokuwa Mungu ndiye anasema niite nami nitakujibu. Yesu mwenyewe alifika akasema ombeni nanyi mtapewa. Hasa Musa anaomba uso wa Bwana kuliko wamupe uso, wanampa mgongo. Ile ni profondeur ya nguvu. Unajua visage ndio inaacha mtu anakuwa identifiable, mais mgongo hauwezi identifier mtu. Na baba anazoea tuambia visage ina reflète avenir, mais dos inasema juu ya passé. Hasa pali Mungu ampatie uso juu aelewe, ana comprendre avenir yake, Mungu anamuonesha mgongo, maana anamrudisha mu passé. Njoo ile tunaomba pali tuone clair mu avenir, ni passé njo iko na turattraper. Hatuone lolote lile mpaka tunasema kweli sisi tumeonewa. Haujaonewa bado, lipo jibu katika masuala na maombi yako. Siku zikaendelea na jibu ya Moizi ikakosekana. Abrahamu naye wakati yake Mungu anamwambia unitolee mwana wako umpendaye Isaka kumulima wa Moria. Banaenda naye Genèse 22 kuanzia tu verset 8, Isaki anaanza buyuwai. Ye njo sadaka, kisha nauliza sadaka iko wapi ya kutolewa. Sasa mu principe za Mungu kondoo haikuwake na fujo. Ikileta fujo maana haistahili kukuwa sadaka. Hasa tu Isaki alianza uliza vya sadaka, Mungu akakatala Isaki kwa sadaka. Hakuna kondoo ya kujiheshimia yenye inaweza kuwa na discussion za mrefu. Hata Esaïe 53 nasema Yesu kama mwana kondoo alipelekwa machinjoni, hakusema lolote na hakupigana. Hasa we Isaki, we ndio Mungu iko naona mo agneau, kisha unauliza agneau, maki kwa tambia Mungu mimi siko agneau, mtafute agneau mwingine. Na Mungu akaelewa, nikibeba huyu Isaki ndakosaka kwenye l'agneau de Dieu atazaliwaka. Kumbe acha nimwache nitafute le bélier mwenye nisha réservé kule yulu. Ngoja nikwambie, kama unaombaka Bwana ukiuliza vidogo, Mungu hatakupatia vya kidogo, atakupatia vikubwa zaidi. Niulize, entre l'agneau et le bélier, qui est plus grand? Katikati ya mlima Isaki aliuliza nini? Mwana kondoo. Lakini juu ya mlima Mungu alileta nini? Baba kondoo. Niko natangazia mtu mmoja, uliomba kazi, Bwana atakupa kazi, atakupa gari, atakupa na vitu vingine ambavyo vitashindikiza kile uliomba. Siamini anayeomba Bwana abaki na maisha ya ukawaida. Ukimwomba Bwana utapata zaidi ya kile uliomba. Nitangaze katika madhabahu haya matakatifu chini ya mamlaka ya Mtume Gabriel, nitangazie mtu mmoja, ulikuwa unatafuta ndoa, hutapata ndoa tu, na ndoa utapata, na kazi utapata, na nyumba utapata, na safari zitafuata, watoto nao pia watafuata. Tena acha niskandalize mtu mmoja, sikutomba Mungu kitu anakikupatia, acha haiko Mungu. Mimi narudilia, sikutaomba Mungu kitu, ule Mungu akikujibia kukile kitu, acha haiko Mungu. Je reprends. Sikutaomba Mungu kitu anakikujibia ako kile kile kioliomba njo kenye anakupatia, acha haiko Mungu. Mimi naamini Mungu mwenye anajibiaka au-delà ya maombi yetu. Ay, ay, ay. Narudilia, anajibiaka au-delà ya maombi yetu. Ukimuomba nyumba, hatakupatia tu nyumba, atakupatia na security ndani ya nyumba, atakupatia na vitu ndani ya nyumba, ataongeza vitu zaidi.
Na Mungu wa dada aifanye vile katika maisha yako. Lolote lile uko natafuta, Bwana atakupatia zaidi yalo katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu alikukimbia, Bwana ataleta zaidi ya ule alikukimbia. Nilihubiri zamani nikasema Joseph alikataliwa na dix frères, kumbe bakumi wanamkatala juu Egypte yote iko na lazima yake. Siku tuona mtu mwana kukimbia, elewa Mungu ameandaa mile benye biko na kutafuta na batakupana kwa nguvu. Ndio maana usijali na wale wanaokukataa. Mtu akikukataa muache bien. Kila mwenye anakukatala na kumfanyizia mabaya atakuyaka kupata tu mwisho na mwisho. Bandugu wake na Joseph balikatala Joseph, bakamuvula robe, bakamuuzisha, bakawaza amekufa. Mekule mbele balikia mutafuta na abajue kama njoo yeye. Nitabirie mtu moya, waliokukataa watakushangaa, waliokimbia watakutafuta wenyewe, sababu Mungu wa madhabahu haya pana kitu atafanya na wewe. Hata yale magonjwa yanayokusumbua jioni ya leo yatakuacha. Ninasema bien, yatakuacha. Iwe ni ulema ilikubana, itakuacha jioni ya leo. Iwe ni laana, itakuacha jioni ya leo. Iwe ni mikoshi, zitakuacha jioni ya leo. Kila kifungo kitakuacha jioni ya leo. Ninaamini Mungu anayetenda na kubadilisha zaidi ya yale tunayotarajia. Bwana Yesu asifiwe. Israeli walikuwa na ngoja kondoo moja tu kwa ajili ya kufunika zambi zao, lakini Mungu alipoleta kondoo hakuleta tena kondoo juu ya kufunika zambi. Sa Jean le Baptiseur aliona Yesu akasema, voici l'agneau de Dieu. Israeli biko watafuta kondoo mufugo yao. Mungu anabambia sitaki tena muguse mubyenu juu byenu vinabalimitaka. Je vous ai réservé un agneau céleste. Niko natangazia mtu moya, muujiza yako haitatoka duniani, itatoka kwa Baba aliye juu na utauishi katika jina la Yesu. Na Isaac aliuliza uwe l'agneau, atoshe wapi mwana kondoo? Yulu ya mulima pali Mungu alete jibu ya maombi yake. Juu aliuliza uwe l'agneau, babake alipaswa mwambia voici l'agneau mon fils, mais hakuleta voici l'agneau. Yulu pali baseme voici l'agneau, bakamwambia tourne le regard vers ton derrière et tu verras un bélier mwenye iko attaché dans un buisson par ses cornes. Abrahamu anaona anaua nyama iko nacheka juu mtoto wake akufe, mais Isaac yeye hafurahi juu aliomba mwana kondoo, banamletea babake na kondoo. Kisha nini nafuata? Isaki anaendelea, anakomala, anazeeka, macho yanaharibika, anabariki watoto wake wote. Alibarikiaka wote wawili, na Esau na Jacob, wote walipata baraka. Soma Hébreux 11, njo utaona que c'est par la foi qu'Isaac bénit Jacob et Esaü. Ay, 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 ay. Mnajua Esau alibarikiwaka wakati gani? Satu yenye Jacob alivalaka nguo ya Esau, saa yenye Isaki anasikia harufu ya Esau, akabariki Jacob. Megisi manguo na represente mwenye manguo, pale pale zile baraka zikakuwa kwa ajili ya wao wote wawili. Na niulize kanisa, mnajua jua ni Jacob aliendaka Peniel? Mnajua jua ni aliendaka Peniel sasa alisikia Esau anakuya? Jua alikimbiaka na baraka za grand frère yake. Anajua niliendaka na baraka za Esau na Esau ataniua. Hasa hapa ndaenda kutanana na Mungu. Sana kutanana na Mungu. Hakuwa anatafuta tu bambadilishie jina vile vile zamani, hapana. Alikuwa anajua hii baraka ya Esau yenye niko nayo njoo iko nataniuisha. Gisi baba jua bariki Esau, ilibidi afungue kinywa na Mungu njoo alipaswa murevele, me nikaiziripe ile baraka. Leo ndakia mbele ya Bwana nimwachie baraka ya Esau anipatie baraka yangu. Malaika akamwambia suniache niende. Sikia vya Jacob akasema sitakuacha usipo, manake baraka niko nayo itaniuisha. Mimi nakiacha ya kuniuisha nipate yenye haitaniuisha. Ay, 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 ay. Niko naambia mtu moya, Mungu apotre Gati akupatie kitakuponesha katika jina la Yesu. Dr. Mungu akutendee. Haleluya. Haleluya. Mungu apotre Gati akupatie kitakulilisha, akupatie kitakufadhaisha, akupatie zaidi ya ile yenye unachungaka.